Hii ni barabara ya Ipinda, halmashauri ya wilaya ya Kyela. Barabara iliyozungukwa na taa pande zote. Uwepo wa taa hizo ukaifanya barabara kusifika mno. Sifa hizo zikasambaa mpaka zikatufikia wakazi wa Mbeya mjini. Site TV tukaona isiwe kesi, tukaamua kufunga safari mpaka huko Ipinda, na mara baada ya kufika ndipo tukakutana na shukrani nyingi na pongezi za kutosha kwa Rais Samia.
Kwa sababu taa tayari zimewaka. Taa tayari zimewaka. Tupo kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi tena. Ni shift tu.
Mnakesha mzee?
Ah, tunakesha.
Na wateja wanamiminika.
Wanamiminika Kama mmepita hapo barabarani hapo.
hata saa 8 usiku wanakuja.
Mmepita barabarani hapo watu bado ni wengi. Sasa hizi vocha zinauzika.
Kwa hapa ni kama Japan yani.
Yaani kama Japan. Yaani kama Tuseme kama Amerika.
Tokyo. Kama Amerika.
Washington DC.
Washington DC.
Mama katufanyia. Kazi iendelee.
Kwa kuwa tulifika usiku, tukaona wacha tukapate chakula na tukawaulize wauzaji kwa nini pengine wanazisifia sana taa hizo, na baada ya kuwauliza haya ndo yakawa majibu yao.
Kwa majina anaitwa Huruma Mwalugaja, jina limaarufu ni Mama Lwaga, nikiwa mama ntilie wa hapa Ipinda. Nimenufaika na hizi taa kusema lo kweli, mwanga hata pale umeme unapokuwa umekata unatusaidia sana mwanga wa barabarani. Muda mwingine tunashindwa kutambua kama ni saa ngapi, yani tunaona kama bado ni mchana tu. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, ametujali na tunapenda tuletea hata maendeleo zaidi ya haya.
Namshukuru mama yetu Samia Suluhu kutuletea mwanga. Tumeingia na wageni wengi sana kupitia huu mwanga. Nafanya biashara nzuri kwa sababu mwanga unaangaza kwa watu kwamba watu tuonekane na biashara yetu zionekane vizuri. Mwanzo tulikuwa tunafunga hata saa 4, saa 3, sasa tunafunga hadi saa 7 kwa sababu ni mwanga unatuangaza.
Furahi kuziona hizi taa kwa sababu zinatuletea mwanga. Sasa hivi wateja tunafanya biashara mpaka usiku. Namshukuru Mama Samia, sasa hivi angalau kuna kipato kimeongezeka. Sasa hivi biashara zinaenda, wateja mpaka saa ngapi wapo, tunafanya biashara muda wote.
Majibu ya mama ntilie hawa yakaturidhisha mno, na wakati tunataka kuondoka, bodaboda nao wakasema la lazima watoe neno kwa Rais Samia.
Naitwa James Mbendue Mwandosia, nashughulika na kazi ya bodaboda ya baskeli hapa. Kwa kweli hizi taa Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana maendeleo hapa Ipinda. Na namshukuru sana, maana kulikuwa wafanyabiashara ilikuwa yani walikuwa wanawahi sana kufunga kwa kuwa hawana taa hapa. Kwa hiyo inasaidia sana hata kwa sisi vijana hapa, hata kutulia tulia maeneo mpaka saizi tunakuwa tu nje tunasubiria watu wanapita, hata mtu wa kule saizi tunamuona. Maana kipindi kile watu wanakabakaba sana, kwa taa kama hizo zinasaidia sana.
Mheshimiwa Rais namshukuru kwa yote aliyotufanyia hapa Ipinda, kwa sababu mimi ni kijana mjasiriamali, nauza matikiti hapa, kweli taa kama hizi najipatia riziki kidogo. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais, ni mengi wanaipinda hatujatarejea. Wanaipinda mambo mengi hatujatarejea, ametujengea madaraja, ametufanyia mambo mengi sana.
Tunashukuru uwepo wa mama hapo, ametuonyeshea kati ya mradi mkubwa sana kunani kutuwekea taa. Sasa hivi tunafunga muda wote kusema nani biashara zetu tunafunga muda wote, zaidi ya kufunga saa hapo awali tulikuwa tunafunga saa 4, lakini sasa hivi saa 6, saa 7 ni sisi tu tunapatana na muda ambao wateja wanakata hapa nani kazini kwetu. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Zamoto Library ni muuzaji wa bidhaa mbalimbali. Yeye anaeleza namna anavyotumia fursa ya uwepo wa taa hizo kujikusanyia kipato cha kutosha.
Naitwa Geoffrey Mwakitalima, nipo Ipinda hapa. Mimi ni mfanyabiashara ambaye nafanya biashara za kichinga kama hivi mnavyoona. Nafanya biashara za library. Kiufupi kwamba tangu taa zilivyowekwa hapa, alivyokuja Mama Samia Suluhu, tulikuwa tunazichukulia kawaida tu, lakini hizi taa hizi hapa zimekuja zimetuletea movement moja ambayo ni kubwa sana. Kwa mfano kama saa hizi usiku tunaendelea tunafanya biashara na biashara zimeongezeka, na watu kama barabarani hapo watu wanakuwa ni wengi tu kama kawaida, na wafanya biashara wengine wanaendelea. Kama saa hizi tupo hapa, tuna uhakika kwamba wateja tunawapata kwa sababu tuna taa. Hata tunapoondoka Hatuna haja ya kusema kwamba eti kwamba watatubomolea, kwamba mlinzi hata akisimama mbali anakuwa anaona kila kitu chochote kinachoendelea, na hata watu wenyewe wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo hata kufanyika uhalifu umepungua kwa 50% tuseme kwamba uhalifu umepungua. Tunasema 50% kwa sababu unafanyika tu huko pembeni, ila kwa hapa katikati hakuna uhalifu wote unaofanyika. Karibuni sana hapa Ipinda, tupo hapa katika njia panda ya kwenda Matema na Busokelo, tupo Zamoto Library hapa. Tunauza vifaa mbalimbali kama vifaa vya simu vya aina zote, yani chaji, USB, pia tuna nguo za ndani, nguo za bichi, pia tuna mikanda, tuna vitu mbalimbali, kiufupi vitu vyote vya kichinga, jezi za watoto, za wakubwa, zote unazipata. Pia vocha, pia tunaingiza nyimbo, tunasambaza movie. Pia tunawashukuru sana wanani hawa watangazaji wa kuweza kututembelea, kwa maana tulikuwa na dukuduku sana la kumsifia sana Mheshimiwa Rais kwa hili swala, lakini hatukupata nafasi.
Lakini licha ya wakazi na wafanyabiashara wa Ipinda kuonyesha furaha yao juu ya uwepo wa taa, taarifa zinadai ziko taa zingine hazijamaliziwa kufungwa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera, wakati akiwa wilayani Kyela akikabidhi mashine ya kuchakata kakao kwa kikundi cha Dreams, akatumia fursa hiyo kuikamilisha furaha ya wanaipinda kwa kuziagiza mamlaka husika kukamilisha uwekwaji wa taa katika eneo hilo.
Haiwezekani Ipinda mpaka leo taa 33 zisimaliziwe kufungwa. Kwa hiyo nimewapa mpaka tarehe 15 mwezi ujao, yaani siku kadhaa kama 24 kuanzia leo, wao wameshamaliza kufunga taa eneo la Ipinda. Vinginevyo shughuli wataiona. Haiwezekani. Nimempigia simu naambia, wewe hizi taa tumekupa toka mwaka jana. Busokelo tumemaliza, Ipinda tumefunga taa chache, tunataka taa zote zifungwe eneo la Ipinda. Baada ya hapo tunataka tufunge taa eneo hili kuanzia Ibanda mpaka Kiwira taa. Mji wa Kyela utakuwa unawaka, sio mchezo. Lakini taa za hapa mjini tumeshaanza kuzifuatilia na tayari tumeziorozesha kwa ajili ya kufunga taa hizi kilomita 2.5. Mji wa Kyela tunataka uwe mzuri kweli kweli, kama watu wenyewe walivyo wazuri wa tabia na wapole na wakarimu.
Kwa mjibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa wakala wa barabara Tanzania mkoa wa Mbeya, amesema taa hizo zimegharimu zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 300 na taa hizo zitafungwa halmashauri ya wilaya ya Busokelo, kadhalika halmashauri ya wilaya ya Kyela. Mimi ni Castus Busolo na hii ni Site TV na Site Digital Media. Asante.